Ali. Wala jipiga kelele. Piga makofi. Piga makofi. Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Niambie basi.
Yanga bingwa.
Wewe niambie.
Yanga bingwa. Yanga bingwa. Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Naam, na niko na Maki Yanga hapa.
Yanga bingwa. Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Bwana Maki, unazungumziaje mchezo wa leo?
Yanga bingwa. Yanga bingwa. Nimekwambia Yanga bingwa. Sisi ndo mabingwa. Sisi ndo mabingwa.
Tumechukua na tunachukua.
Tena tunaadhimisha mara 5 mfululizo.
Tena tunatembea.
Machampioni mara 25. Machampioni mara 31. Machampioni mara 31. Sisi ndo mabingwa. Mechi ngumu ilikuwa ni hii. Hatuna mechi nyingine ngumu.
Kwa mechi zilizobakia zote nyepesi.
Zote nyepesi. Mechi zilizobaki takribani kama 5. Zilizobaki zote ni nyepesi. Hakuna mtu ambaye atakayetusumbua mbele yetu sisi. Hakuna mkate mzito mbele ya chai. Baada hii ndio alikuwa mkate mzito mbele ya chai, lakini tumeidhinisha kwamba sisi Yanga ni mabingwa. Sisi Yanga ni mabingwa.
Kwa hivyo mchezo umemalizika, unazungumzia mchezo wa leo?
Mchezo ni mzuri na maadui walikuwa ni wengi, kiukweli nikufiche. Si tuko hapa. Mimi binafsi yangu sijalala leo, ni siku ya pili.
Na bado unawaona maadui.
Nilikuwa kwenye hii ni mechi ambayo wanayanga inatakiwa waishangilie sana. Ni mechi ambayo inatupa alama sisi kuelekea kwenye ubingwa. Ndio mechi hii unatuona sisi tuna siku ya tatu, mimi na mwanangu hapa. Hatujarudi majumbani kwetu.
Tunaona Pacome Zouzoua leo hii akipata injury, anaonekana pia anaweza akawa miongoni mwa watu ambao wanakwenda kukosa michezo mingine.
Kwa mechi ambazo zimebakia hazina shida, sababu Stephane Aziz Alidi Aucho umuone kwenye mechi kama hii na hakika Pacome kwenye mechi ambayo inafuata hata kama asipokuwepo, wapo watu watazima, tutapata matokeo. Tunaelekea kwenye mechi ya FA Cup Sikoseni Stand United au vipi?
Yanga bingwa.
Tukitoka hapa tunaelekea Manyara, Babati dhidi ya Fountain Gate.
Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Mechi ambazo zimebakia mimi naamini kwamba hazina uzito kivile.
Yanga bingwa.
Tabora United, Azam FC ni moja kati ya mechi ambazo zilikuwa zinaimbwa sana kwa wapinzani wetu wakiamini kwamba Yanga atakuwa hapo.
Yanga bingwa.
Kupata matokeo haya, niwaambie wana Yanga leo wamepambana sana.
Yanga bingwa.
Wana Yanga waliokuja uwanjani, waliokuwa kwenye TV wakiombea Yanga ipate ushindi, leo wamepambania Yanga kupata alama tatu, na leo ndio nuru ya kuelekea kwenye ubingwa. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, tumeshinda hii ya leo, zinazokuja watu wachie sisi, hata kama wao wasipokuwepo. Mechi ngumu ilikuwepo hii. Hii mechi ina mambo mengi sana.
So far. So far.
Laiti kama nikikuelezea mwanzo mwisho kwenye hii mechi, wewe mwenyewe unaweza ukatoa machozi.
So far, so far. Kwa kumalizia, mimi niseme kwanza, nauliza tena kwamba Yanga ni bingwa kwa sababu so far, kwa sababu wachezaji wamejituma sana.
Yeah.
Tumeona wachezaji wamejituma kadri uwezo wao, jinsi umewaona, na so far kwamba umeona Pacome amepata uzito fulani na kupiga harakati za kuania katika programu za mpira. Na mimi Pacome ameumia, lakini Pacome alifunga goli. So far ina maana kwamba niwaambie kwamba mashabiki, nawapongeza sana mashabiki wa Dar es Salaam Africans kwanza kwa kujitokeza kwa wingi, kujaza uwanja na kushangilia kwa wingi, hiyo niwapongeze, na vile vile niwapongeze idara yote ya benchi la ufundi, na nawapongeza vile vile akiwepo kiongozi wetu wa hamasa Jimmy Kindoki akiongozwa na Ali Kamwe kwa kutupa hamasa kubwa. Kwa hiyo niseme nashukuru sana. Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga.